Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi na mbunge wa Ukonga Jerry Silaa kwa mara ya kwanza amezungumza na wananchi wa Ukonga pamoja na kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kumteua katika nafasi hiyo. Akizungumza na wananchi hao katika mkutano wa hadhara ameyasema haya.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa imani kubwa aliyoonyesha juu yangu na kuniteua nimsaidie kazi, kuniteua kuwa waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi. Jambo hili si dogo. Kwa dhamana aliyonipa Mheshimiwa Rais ni deni kwangu, na mimi wakati wote nitafanya kazi kwa nguvu zangu zote kuhakikisha imani aliyonipa nailipa kwa imani na kufanya kazi kwa uadilifu mkubwa. Sekta hii ina kazi kubwa, iko migogoro mingi ya ardhi, lakini iko ile migogoro mikubwa ya vijiji 975 ambayo tayari baraza la mawaziri lilishatolea maamuzi, na ipo kamati ya mawaziri 8 ilizunguka nchi nzima kutoa maelezo ya maamuzi ya baraza la mawaziri, na wakuu wa mikoa walipaswa kusimamia maamuzi yale. Kamati ya mawaziri 8, mwenyekiti wake ni waziri mwenye dhamana ya ardhi ambaye nimesimama hapa. Nimechukua uteuzi huu katika kipindi ambacho naamini ni wajibu wangu, na nilisema pale bungeni nitazunguka nchi nzima kwenda kuhakikisha maagizo yale ya baraza la mawaziri ambayo ni maagizo ya rais yametekelezwa ili niweze kurejesha taarifa kwa mamlaka ya uteuzi. Nirudie tena kupitia mkutano huu kuendelea kuwasihi na kuwaomba wakuu wa mikoa wote ambao wanapaswa kusimamia maamuzi yale waongeze kasi ya utekelezaji na wawasilishe taarifa Wizara ya Ardhi, na kama zisipofika basi tukifika tutaziona, tuhakikishe wananchi wale. Na Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ni mtu rahimu sana. Yako maeneo ambayo wananchi walikuwa wameingia kwenye hifadhi, amemega hifadhi kwa maslahi mapana ya wananchi wetu. Yako maeneo ambayo wananchi waliingia kwenye misitu, Mheshimiwa Rais aliridhia akamega misitu kwa maslahi ya wananchi wetu. Na Mheshimiwa Rais amenielekeza katika kazi yote ya kutatua migogoro ya ardhi, maslahi ya wananchi yawe mbele, busara itumike, wananchi wasipate taharuki, kwa sababu wananchi hawa ndio wapiga kura tunawategemea 2025 kupiga kura kwa Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, naomba kuambia katika vijiji hivyo 975 iko vile vile migogoro ya jimbo la Ukonga, mgogoro wa Kazimzumbwi, migogoro ya Zingiziwa. Niwathibitishie, nimeshakuwa waziri sasa, nina kiapo cha utii na uadilifu. Hata wakati singeli inapigwa hapa, kiapo changu kinataka nichague kiungo kimoja cha kuchezesha. Huwezi kucheza mwili mzima waziri, aidha uchezeshe shingo peke yake ama mkono peke yake. Hamu ninayo kucheza na shindwa. Na baadaye nikaona kama DJ katumwa, maana nikasikia anachomeka chomeka ile enjoy, analipiga pesa, huyu anatafuta maneno, anataka waziri hapa niteguke huyu. Barabara, mkuu wa wilaya unafahamu, mwenyekiti wa chama unafahamu kwamba barabara ndiyo kero kubwa ya jimbo la Ukonga, lakini mwarobaini wa barabara hizi ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Jana alikuja naibu waziri hapa wa TAMISEMI, alienda kutembelea barabara inayotoka pale njia panda Orongoni, inapita kwa kupepeteka Mwembe Supu mpaka Mwembe Kiboko kule kwenye kata ya Mheshimiwa Shabani, ameahidi kutujengea kiwango cha lami. Mimi ninachowaomba, mmeona mradi mkubwa wa awamu ya tatu wa mwendo kasi. Hivi ni nani aliwaza Gongo la Mboto kuna siku tutapanda mabasi yaendayo haraka? Tulizoea kuyaona Kimara, tuliona wenzetu wa Mbagala yanajengwa. Dr. Samia Suluhu Hassan akasema watu wa Ukonga na wenyewe ni wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Ameleta mradi wa mabasi yaendayo haraka awamu ya tatu, na nyie wenyeji mnafahamu ilikuwa hizo pale daladala Kariakoo kupitia Buguruni ama Kariakoo moja kwa moja. Ingalikuwa ni kiongozi bahili amesema katika njia zote hizo mbili zote unafika Kariakoo, angejenga moja na moja angeiacha. Lakini Dr. Samia Suluhu Hassan ni kiongozi rahimu, ameamua kujenga zote mbili, na wote mnaenda mjini mnaona inajengwa mwendokasi Kariakoo moja kwa moja na inajengwa mwendokasi Kariakoo kupitia Buguruni. Mtu anatoka Gongo la Mboto atakuwa na bidhaa, Akitaka kupita Buguruni atapita, akitaka kupita moja kwa moja atapita. Piga makofi mengi sana kwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Ndio maana hata juzi wakati Mheshimiwa Rais anarekebisha baraza lake la mawaziri, hatukushangaa kusikia Mheshimiwa Jerry Silaa hajawahi kuwa naibu waziri, amekuwa waziri moja kwa moja. Jipigeni makofi mengi kabisa. Ni mara chache sana, ni mara chache sana. Hata kwenye leseni ya magari unaanza na kuendesha leseni ya pikipiki, unakuja unaendesha taksi, unaanza kujaribiwa malori. Hata ukianguka na lori unakufa peke yako na lori, lakini upewi basi kwa sababu umebeba roho za watu. Mheshimiwa Jerry Silaa, Mheshimiwa Rais amempa moja kwa moja klasi C, anaendesha kubeba basi lililobeba abiria wa Tanzania kwenye sekta ya ardhi. Piga makofi mengi kwa juu.
Hapa tulipo tunayo changamoto ya soko. Tuko kwenye hatua za mwisho mwisho kwa kuchagua eneo kwa ajili ya ujenzi wa soko. Fedha zipo. Na moja ya mazungumzo yangu na mbunge siku hiyo usiku ilikuwa ni eneo la ujenzi wa soko na kumthibitishia kwamba fedha ya ujenzi wa soko ipo, dhamira ya mkurugenzi kujenga soko hapa ipo. Niwasihi wale marafiki zangu na wananijua ni marafiki zangu, tunatafuta eneo zuri mwafaka kwa ajili ya ujenzi wa soko. Wasiingize siasa kwenye maslahi na maisha ya watu tunapotaka kutoa huduma. Ombi langu kwenu wana Gongo la Mboto na Ukonga, tuendelee kupiga magoti kumwombea sana mbunge wetu. Tumuombee sana kwa sababu wizara ni kubwa, ni nyeti, ni wizara ambayo kila mtu anategemea, ni wizara ambayo ina migogoro mingi pia.